Sasa tuingilie masuala ya wakulima. Shirikisho la wakulima nchini KENAFF limepinga pendekezo la kutaka kuongeza ushuru kwenye mazao ya shambani kwa wakulima. Kulingana na shirikisho hilo, pendekezo hilo huenda likawasababishia wakulima hasara kubwa kutokana na ongezeko la bei ya pembejeo madukani. Aidha, shirikisho hilo limeitaka serikali kupitia Wizara ya Kilimo kubuni njia mbadala ya kuwasaidia wakulima kupata mazao tele badala ya kuwaongezea mzigo wa ushuru. Haya yamezungumziwa kwenye kongamano ambalo limewaleta wakulima pamoja katika makao makuu ya shirikisho hilo eneo la Thogoto kule kwenye kaunti ya Kiambu.
The farmers are struggling, and this will also kill the cooperatives. The cooperatives will not do well when they are told to pay, to add other tax on already what they are paying.
There's a time when we have been struggling with farmers' margins, profit margins, and we feel that having a small cost on top of what they are paying, considering the high cost of input, then we are likely to have farmers lose seriously.
Tunaonelea serikali yetu tunajua inafanya kazi mzuri sana haswa kwa sababu sisi kama wakulima tunaona ile mpangilio inaitwa Bottom Up Economic Transformation Agenda inaangazia sana wakulima kwa sababu ndio wako pale chini, na tunajua kwamba ukiimarisha hali ya maisha, ukiimarisha mapato ya wakulima nchini Kenya, ni kweli utakuwa umeimarisha nchi mzima.